Chama baba.
Noma sana.
Ah, hatari. Yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako, nipo ndugu yako balozi wa Grant, pasi na shaka na yote.
Kwa siku za karibuni kukuona ukicheka hivi sijaona tabasamu lako muda mrefu kidogo.
Mimi ni pasi milioni. Pasi zilipotea Simba Sports, mwenye pasi zake amerudi Clatous Mwamba Chama. Na hivi na mpango wa kumpeleka mahakamani yule aliyosababisha Chama aondoke Simba. Burudani ilipotea, burudani.
Eneo la kiungo limetulia.
Bro, tangu aondoke Chama timu yangu ilikuwa haijatulia, pasi zilikuwa haziko, sio rafiki. Chama kazirudisha pasi. Tumeenjoy sana wana Simba sana sana sana. Huyo ndo Chama baba, Chama karudi kwenye timu yake pendwa, timu yake bora katika macho yake, katika mboni yake. Tumefarijika wana Simba, pira hili muda mrefu sana lilipotea. Yeah.
Hesabu yako leo pasi ziko kama ngapi?
Pasi leo zilikuwa nyingi sana, zilikuwa pasi milioni 995,000. Ya pasi milioni 995,000. Wana Simba tumeenjoy, wana Simba tumefurahi. Hii ndio Simba tunaitaka sisi. Na nilisema ile mechi iliyopita na Mtibwa, kuna baadhi ya wachezaji wanacheza chini ya kiwango, kama vipi waende kwa mama zao, na kweli wamekwenda kwa mama zao. Dirisha dogo limeleta watu mafundi. Chama baba, Chama baba, Chama baba. Na nilisema watu wakafanya masiara, huyu Chama ukiwa na UTI sugu, malaria sugu, ukichukua maji kwenye glasi ukisema Chama mara tatu kinywa, malaria sugu, UTI hakuna. Huyo ndo Chama.
Kwisha. Mwamba Lusaka.
Chama huyo baba.
Kwenye idadi ya pasi ulizozitaja zimechangiwa na wachezaji ambao dirisha hili dogo mmewasajili.
Wote wote usajili wa dirisha dogo hili hatukuleta wakina Jobe, tumeleta wafanyakazi, sio wafanyakazi wewe, tumeleta wafanyakazi wenye kutaka ule mpira ambao sisi tunautaka wana Simba. Sisi wana Simba mpira tunaujua. Ukituchezea cheating tunajua kwamba hapo umecheza chini ya kiwango, na ndio maana usajili uliofanyika usajili mkubwa sana, mkubwa mno. Wana Simba tunaondoka majumbani kwetu tunafurahi. Hebu fikiria kutoka hapa Meja Isamuhyo mpaka kwetu Mburahati, mimi nakwenda kwa miguu fulani nilokuwa nayo, sipandi usafiri wa aina yote, japo nimekuja nayo. Burudani hii muda mrefu sana ilikuwa imepotea, imerudi. Simba yetu imerudi. Wana Simba tuna enjoy. Kilichobakia sisi wengine mashabiki na wanachama ni dua, tuna sala kwa wachezaji wetu wazidi kuziona nyavu, isiwe kama ile penalti ya Kibu Dennis, Kibu Denga,
Libasse Gueye mechi ya kwanza ligi kuu anafunga goli ambalo hakuna mwana Simba ambaye hajalifurahia. Unalizungumziaje?
na ndio kawa man of the match. Na bado na bado na maana, ndio maana narudia tena kusema usajili wa dirisha dogo safari hii, usajili makini kwa watu makini, na ndio Simba hii tunaitaka sisi bro. Mpira huu sisi muda mrefu sana ulishapotea. Hiyo hii timu iliyocheza leo ingecheza na Mtibwa ingekuwaje? Hutaki kuumiza kichwa tu. Na anasemaje wale ambao walikuwa hawajatufunga tena hawatufungi tena. Hawatufungi tena, password zao tayari. Tunawajua walipokuwa wanatukamatia.
Kwa hiyo basi ni wazi sasa kuelekea mechi ya kimataifa Jumapili, kikosi kimerudi katika kile kikosi ambacho mlikuwa mnakitarajia.
Kwanza napongeza mashabiki wenzangu wa Simba Sports pamoja na wanachama kwa kujitokeza leo kwa wingi, japo mechi ilikuwa saa 10. Nachoambia wana Simba tujitokeze kwa wingi, twende Esperance de Tunisia tukamuonyeshe kwamba Simba ni timu ya aina gani. Kwa quality ya hii wachezaji tuliokuwa nao, mimi na imani kabisa zile mechi mbili zile tulizofungwa hawa wasingefungwa. Na ndio maana hata ukiangalia hii mechi tuliocheza na Ujuzi, umeona ile quality ya wachezaji wenyewe wa Tunis hawaamini macho yao, matokeo yake wakaanza kung'oa viti wao kwa wao, hawaamini kilichotokea. Walivyokuja ndio sisi tulivyowapokea. Hii ndio Simba blaza. Yaani ile Simba yangu ndio hii ninaijua mimi ya kwamba Simba sukuku, Simba nyatiwi. Leo ujue na confidence ya kuongea ile neno ambalo naloliamini mimi mwenyewe ndani ya kichwa changu. Yeah.
Katika eneo la goalkeeping, baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa na hofu kwamba tumemkosa Musa Pinpin Camara, lakini kwa saves alizozifanya kipa wenu leo ni wazi kwamba mmefanikiwa katika eneo hilo pia.
Na ndio maana narudia kusema dirisha hili dogo, usajili wetu ulikuwa uko clear. Kwa hiyo swala humo wana Simba wenzangu walikuwa labda wana hofu. Mara nyingi ilikuwa dirisha dogo sisi tunaingiaga chaka, lakini safari hii dirisha dogo mwenyewe umeliona bro. Kila mchezaji ana quality ile ambayo tunahitaji sisi wana Simba. Kipindi kidogo tu kocha hana hata mwezi, lakini unaweza kusema kama ana miaka 3 ndani ya Simba. Hata wachezaji tuliokuwa nao Chama baba, Chama baba.